Zi?
Baba Maila.
Ah, mbona wewe nayo unakaa kaa ndani ka utumbo wa nkela?
Jamani.
Eh.
Ha, Baba Maila.
Aha.
Jamani umekuja mme wangu.
Nimerudi mawatoto.
Jamani unachelewa sana kuja, mtoto analia sana, mtoto anasumbua.
Aha. We.
Maila baba, baba Maila baba, mwa, mwa.
Jamani, anacheka Maila. Ah, niamkie.
Anakujua siku hizi, anakulilia ukiondoka kweli.
Eh, kabisa. Ah, mtu damu yake bwana. Haya, salamu aleikum bibi.
Waneka baba.
Mama. Haya.
Baba, baba yake.
Haya. Haya.
Anakujua siku hizi.
Eh, anamjua huyu.
Ukiondoka analia kweli. Ingia ndani.
Haya mke wangu. Ah, binti huyo. Salamu aleikum bibi.
Yaani kama Maila. Ukiondoka Maila anakulilia.
Basi sasa mimi mke wangu eh. Nakwambia bwana hapa bwana. Ah, walai nimechoka.
Tatizo lako na wewe ukienda ndo umejua kwenda.
Eh.
Ukienda ndo umejua kwenda. Mtoto analia mpaka anapata kwikwi.
Asa mimi nina nyonyo mke wangu.
Ah, mtoto amekuzoea bwana Baba Maila.
Ah, eh, mama huyo.
Baba, baba.
Mama huyo. Piga kelele moja kwa mama wake. We, kelele ya pili kwa mama yake. Eh, kelele ya tatu kama anampenda Maila.
Amekuzoea huyo mtoto jamani.
Hebu mchukue mke wangu.
Ai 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 na mama. Basi na wewe ukienda kwa huyo mwanamke umejua kwenda.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ninavyotaka ni kitu hichi. Baada ya nusu saa kila muda huo umefika hapa.
Ah, sikiliza, nataka niende nikalitulize kwanza lile zogo. Manake akija hapa hapatoshi.
Ah.
Manake yule, unajua nikwambie kitu, unalijua gari la aina ya Fiat.
Kwa mwanamke gani babu wewe? Kwa mwanamke gani babu wewe anayekutia joto?
Ngoja basi niende nikalitulize lile bwato kwanza kule.
Aya.
Manake akija hapa patakuwa hapatoshi.
Aya. Baba Maila.
Sasa kitu kimoja. Kwenye ule mfuko chini kabisa kuna 70,000. Hiyo chukua.
Ha, Baba Maila.
Eh?
Mwe kwenye mfuko kuna 70,000. Basi muwai, muwai, nenda muwai.
Chini kabisa kuna 70,000. Aya, alhamdulillah, alhamdulillah.
Aya.
Nataka niende nikaswali alasiri pia. Alhamdulillah.
Mama, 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 mama.
Asalamu alaikum. Samahani kidogo, subiri nitakupigia, nimefika nyumbani hapa. Eh, nitakupigia. Haya, salamu alaikum bibi.
Waalaikum salam, kwema?
Kwema, vipi habari?
Mbona hata umekuja. Karibu ukae.
Eh. Hali ya kigoda.
Karibu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Hebu mlete kidogo nimtie takabaru. Ah. Mama huyo. Tena watoto wa kike kule, mtoto wa kike huko, mtoto wa kike.
Vipi uko mmeo?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anafanya wepesi. Vipi wewe?
Salama mume wangu, nashukuru umerudi alhamdulillah.
Ah, lazima nirudi mimi hapa kwangu.
Maana mume wangu tangia umeoa kule mume wangu umehama kabisa.
Nitalala huko huko. Ah, mke wangu nimeoa na umeniruhusu mwenyewe lakini hapana.
Eh? Alafu Mungu angalia mume wangu alivyo ajabu. Umeoa mwanamke kule ili upate mtoto wa kiume na umepata wa kike tena.
Ehe, afu kule sasa mtoto wa kule mchaluko.
Eh.
Yaani mtoto wa kule mchaluko mke wangu mpaka sielewi.
Mungu hapendi mume wangu kubagua watoto. Mungu anayekupa ndio huyo huyo, unamshukuru Mungu.
Hataki kukaa kama mtoto huyu, anataka akae kama mkubwa.
Eh? Eh?
Mimi mke wangu naweza nikachukua fursa hii nikakwambia jambo moja.
Mm. Mm.
Mimi ndo wa kule nakaribia kunishinda bana.
Kweli mume wangu?
Walai mimi nakwambia karibia kunishinda.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na mimi sikuombei mwache mke wako mume wangu kwa sababu umemuoa kwa mapenzi.
Nakwambia. Hivi nikuulize swali.
Eh.
Ushai kulisikia jenereta linavyokoroma?
Eh, mume wangu.
Yaani mwanamke wa kule akilala usiku anakoroma kama jenereta, kama jenereta.
Eh.
Ndio unaelewa? Yaani yule mwanamke kwanza hajistiri. Yule mwanamke anamwambia basi mke wangu swali hata sunna, hataki hata kuswali sunna, hata hisha swali yule mwanamke.
Eh. Eh. Astaghfirullah.
Ha?
Eh?
Yaani mimi mke wangu muda mwingine nakaa naona bora nibakie na wewe.
Mimi sina shida mume wangu. Mimi nakuombea heri tu.
Kweli eh?
Mimi nakuombea heri tu mume wangu inshallah.
Basi kwa pamoja tuseme inshallah. Inshallah.
Mm.
Sasa mimi hapa nina jambo moja.
Mm. Mm.
Mimi hapa kutokana na muda wangu sasa hivi umenitupa mkono na vitu vingi sana vya kufanya.
Mm. Mm.
Nataka niende kwanza masjid.
Mm.
Nikitoka masjid kuna jamaa mmoja naye ametoka pwani kule ameleta samaki pale.
Mm.
Kwa hiyo nataka samaki ile nipeleke sokoni.
Mm. Mm.
Kwa kweli muda umeniacha mkono.
Mm. Haina shida mume wangu, kama unaenda masjidi wai.
Ehe, sasa alafu kitu kingine pale ndani kuna 3,000.
Mm. Mm.
Mule ndani kuna shilingi 3,000. Katika ile 3,000 kachukue fungu la muhogo, kachukue nazi, sijui unanielewa vizuri, kachukue na kipande cha papa.
Mm. Mm. Nakuelewa mume wangu. Wewe kwa shombo wewe.
Amna, mimi si mtu wa pwani bwana. Unajua kuna nyimbo moja unajua unaimbaje? Tulia basi mpenzi, mbona una haraka?
Eh. Eh. Mimi nataka nikupokee.
Kuna nyimbo moja unajua unaimbaje?
Eh.
Nisipokupenda wewe Nitampenda nani?
Mashallah, mashallah.
Usiponitunza wewe, atanitunza nani?
Atakutunza nani? Mashallah, mme wangu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Basi mshike mtoto.
Nakupenda. Haya.
Anakuja mke wangu.
Lakini sasa mme wangu, mtoto hana maziwa, hana pampers. Naomba ufanyie mchakato mtoto.
Lakini mwenyewe hali unajua ilivyokuwa ngumu mke wangu eh? Hali imekuwa ngumu mpaka sielewi walai tena, mpaka kuna muda napagawa hichi kichwa kina vitu vingi ndo hichi.
Utakiwi kupagawa mume wangu, mimi sijakupendea pesa.
Kweli eh?
Eh, pia mume wangu.
Sisahau kitu kimoja.
Eh.
Naomba unitengenezee alkasus afu niwekee na karanga na vipande vya miogo. Jioni narudi mke wangu.
Sawa baby, bye.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ah, baadaye.
Haya.
Haya. Mama. Hadi. Hadi wenyewe
Nani tumepumzika bwana?
umepumzika?
Nini?
Kuna kupumzika hapa?
Kitu gani? Wewe vipi?
Sasa hivi namuomba mume wangu atoke nje.
Salama. Wewe una wazimu wewe. Kama wewe mme wako na mimi mme wangu vile vile shoga yangu.
Hata kwani mimi nimekataa?
Haya, unataka atoke
Ishu mtoto anaumwa jamani, namuomba atoke nje.
anaumwa au unamuumwisha?
Hivi
Huyo mtoto unamuumwisha. Mimi nimelala nimepumzika na mwanaume wangu.
kwani unanifanyia hivyo lakini? Baba Sheima! Baba Sheima uko ndani?
Aha.
Toka nje huko.
Jamani, kwani kuna nini jamani? Nimepumzika, nimetoka feli mimi.
Haya, kidudu mtu wako tena. Kidudu mtu wako tena. Nakwambia wewe unaangalia na wanawake wa kuzaa nao.
Eh?
Hivi Baba Sheima, tangia umeoa mwanamke wewe ndio umeoa?
Salamu alaykum bibi.
Eh? Wa alaikum salam.
Mbona tunashindwa kusalimiana?
Tangia umeoa mwanamke ndio umeoa kabisa baba. Umemsahau mpaka mtoto wako, umesahau familia yako kweli? Eh?
Kwa upande huo kweli mke wangu nina makosa.
Wewe unasemaje wewe? Unasemaje? Una manini? Sasa nakwambiaje? Huyu mtoto mbebe, nenda naye.
Ah, sikiliza, nisikilize basi, subiri kwanza.
Beba, una nini? Nini? Nini?
Mbona unaleta macomplain?
Haya, kitu gani?
Ah, nisikilize. We mke wangu, huyu mke wangu, nisikilize.
Ehe.
Huyu mke mkubwa naye aheshimiwe.
Wewe nakwambia amemdharau nani? Nimemdharau mimi huyu wewe? Au unataka kuniletea matatizo?
Hapana. Hapana.
Kwanza hiyo sheria ya kunifuata nyumbani kwangu, hiyo nguvu ya kunifuata nyumbani kwangu ameitoa wapi?
Baba Sheima, mimi nilikuambia wewe nyumba mbili uziwezi mme wangu. Nilisema mimi jamani, japokuwa ni sheria ya Kiislamu lakini mbona uwezi mme wangu?
Ah, nisikilize basi.
Mbona mnanitesa?
Wewe unajitesa mwenyewe, unajitesa mwenyewe.
Nisikilize. La.
Wewe ulikuwa unahangaika nini haswa mpaka mwanaume wako akakuongezea mke wa pili? Naomba umwache aje atawale kwangu, aje nafasi alee mtoto.
Nisikilize, nisikilize mama. Hebu usilie, usilie basi kwanza wankela. Haya walie na wewe unataka mimi nilie au?
Huwezi kulia, huwezi ushapata.
Usiniletee uchuro nyumbani kwangu.
Huwezi kulia, mimi najua.
Naomba uondoke.
Nisikilize nikwambie kitu mke wangu. Wewe nenda nyumbani, mimi nakuja. Pleni. Sasa hivi mimi nataka nielekee zangu sokoni.
Usiniangalie na wewe mtoto, usiniangalie.
Kwani
Nitakupiga kofi kila ukilikumbuka unakwepa. Nitakupiga kofi kila ukilikumbuka unakwepa wewe mtoto wewe.
Haya, mtoto wangu amekosea nini KITUTU?
Utajua mwenyewe, mimi sielewi.
Eh? Baba Sheima nisikilize.
kia
Ai.
Naomba nikuulize kitu kimoja Baba Sheima. Huyu mtoto ni wa kwako au sio wa kwako?
wa kwangu zote damu zangu.
Eh? Mbona nifanyia hivyo mimi?
Ah, nisikilize basi, nilikuwa nakuomba jambo moja. Nenda nyumbani, mimi naja. Natakiwa askari.
Ah, wewe toka juzi upo huku tu, umeganda huku tu, mimi napata shida na mtoto. Eh?
Nikitoka kuswali magharibi nakuja nyumbani huko, tangulia samahani na kuomba.
Unaona mwanamke alivyo na roho mbaya, damu yako anaichukia.
Wewe usinipande
Nakuomba.
Eh?
kichwani, toka nyumbani
Mimi ninachotaka
Nakuomba.
kwangu.
hapa tuondoke wote. Mimi siwezi kukuacha hapa, siwezi kukuacha
Samahani kidogo, nakuja.
Sasa
Nakuja.
hapa kabisa. Mimi mwenyewe nishachoka.
nasemaje?
Mimi mwenyewe nishachoka.
Unaondoka unachoma ndani.
Sikiliza, una buku mpe aende.
Mimi nishachoka na buku sitaki, mimi nakutaka wewe. Mimi nasema nakutaka wewe.
Ah, kumbe una shida na matumizi, unataka wapi?
Mpe mtoto wake tuondoke.
Wewe.
Ngoja ngoja ngoja. Basi na wewe acha ubedui bana.
Mwangalie mtoto wangu.
Na, angalia. Sikiliza, sikiliza, nisikie mama. Mama, nenda mie nakuja bana, nenda.
Mimi nishakuwa mama yako, sio mke wako tena mume wangu. Kosa langu liko wapi mimi?
Nakuja mke wangu, nakuja usaidizi wangu, nakuja.
Nenda, nenda.
Nakuja.
Ingia na.
Na wewe kuwaga mpole mpole bana muda mwingine. Nisikilize, umesikia? Subiri, subiri.
Huyo.
Umesikia? Nataka miogo na pweza, miogo na pweza niwekee na kwako.
Wewe naye kelele, wewe kelele.
Acha kulialia. Njoo basi mke wangu.
Unatoa oda miogo na pweza, kwani mimi siwezi kwenda kukutafutia?
Unajua kwa ajili gani nimeoa kimodo?
Nini?
Ni kwa ajili gani nimeoa kwa kimodo?
Eh.
Lile nilikuwa naliseti kama friji mke wangu. Lile bonge nilikuwa naliseti kama friji, kama friji.
Sasa unanengeneka nini? Unahangaika hadi nishakwambia mimi hapa kwangu ndio umefika.
Njoo basi. Njoo basi.
Mashariki nipo, magharibi nipo, kaskazini, kusini. Wewe nenda kahangaike na kindagate wako huko.
Na wewe tatizo lako umenikela, umewahi kuzaa.
Una haya.
Njoo ndani kwanza tuongee.
Ah, unaleta maneno.